Leo umepata ushindi wa mabao 2-1. Timu imeweza kupata ushindi ambao kimsingi inawezekana usiwe sawa kama ambavyo ilitarajiwa kwa namna ambavyo chances mmezitengeneza.
Of course haikuwa ni matarajio ya kupata. Tulikuwa tunataka tupate magoli mengi kwa maana ya tupate uwiano mzuri wa magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini haikuwa bahati. Lakini kitu kizuri vijana wamepambana na tumepata point 3 nyumbani ambazo ni pointi muhimu sana tulizokuwa tunazihitaji, kwa sababu malengo yetu ni kushinda, lakini malengo makubwa zaidi ni kuhakikisha tunaenda kwenye mashindano ya fainali ambayo yatafanyika kituoni. Kwa hiyo tulikuwa tunapambana tupate zile point ili tupunguze ule mlima, at least kuwe na mlima mdogo. Ubora wangu ulikuwa ni eneo la kiungo na hasa ushambuliaji kutokea katikati kwenda mbele. Lakini kipindi cha kwanza tulikuwa vizuri zaidi eneo la nyuma, kwa sababu nashindwa kuwapongeza nyuma moja kwa moja kwa sababu wameruhusu goli moja ambao wamekuwa wazuri, lakini midfielders wametengeneza nafasi nyingi, strikers of course wamekosa, lakini kwenye mpira hata hiyo kupata nafasi ya kuwa karibu na goli, nafasi ya kupiga mpira golini ni nafasi kubwa ambayo unatakiwa umpongeze yule mchezaji kufika pale, kwa sababu sio kila mtu kuutoa mpira nyuma mpaka ukafika ukapigwa golini ni jambo kubwa. Kwa hiyo nawapongeza timu nzima, lakini midfielders kwenda eneo la mbele walikuwa superb siku ya leo.
Kutumia baadhi ya wachezaji ambao umewapromote kwa maana kwenda senior team na kuwarejesha kwenye kikosi imewapa faida kwenye mchezo wa leo la kwanza, na je, inawajengea nini wachezaji ambao mmewarejesha?
Of course imeofa kitu kwa sababu ya tayari wenyewe wana exposure, na kwa hiyo kuna kitu ambacho wanafanya. Zidane amekuwa super, amefunga goli, lakini Hafizi naye amekuwa superb kabisa upande wake, na kwa timu ya wenzao, kwa sababu mwaka jana, mwaka juzi walikuwa na wenzao. Kwa hiyo inawapa exposure kuona kwamba inawezekanika. Unajua ni kama wanarudi kwa wenzao na inawapa hamasa wengine, kwa sababu nia ya soka la vijana ni kuwa au kupiga hatua. Kwa hiyo kwanza naona nacheza na mwenzangu ambaye nilikuwa nacheza naye, lakini pia naona huyu ndio ninayemuonaga kwenye TV na nini, vitu kama hivyo. Ni vitu vidogo, lakini kwa mtoto ni details ndogo ndogo ambazo zinamata sana.
Je, ilikuwa ina maana kubwa pia, ilikuwa na maana yoyote kwa ajili ya kuwatengenezea fitness ya wachezaji, kwa sababu kwenye team senior walikuwa wanaonekana hawapati nafasi ya kucheza mara kwa mara?
Yeah, of course kwa Zidane, Zidane amekuwa akipata nafasi mara kwa mara na amekuwa na performance nzuri msimu huu. Kwa hiyo sisi kwetu tulikuwa hatutaki kumwacha akae muda mrefu bila kucheza, kwa sababu kiufundi mchezaji anatakiwa acheze hasa kwenye umri kama wa kwake. Kwa hiyo Zidane alikuja huku ili pia apate nafasi ya kucheza, lakini kwa Fizi alikuwa apate nafasi mara kwa mara. Mwalimu mpya kaja, kwa anahitaji match fitness nyingi ambayo mwalimu kwa maana ya senior team anatakiwa amuone vizuri. Kwa hiyo tunampa match nyingi hizi match fitness. Unajua ni swala la kiufundi na ni ushirikiano wa timu zote, kwa maana ya timu kubwa, senior team na youth team ambazo zinafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo kinachofanyika ni maelekezo ya kutokea timu kubwa kuja timu ndogo, timu ndogo kwenda timu kubwa, ili sasa tupate muunganiko mzuri ambao utatengeneza performance zao na ili kulinda pia zile career zao na kwa maana ya vipaji vyao ili viende mbali zaidi.
Udhaifu wa mpinzani wako ulikuwa eneo gani?
Nafikiri walikuwa bora zaidi kipindi cha pili kwenye kutushambulia, walikuja kuingiza watu ambao walikuwa wanakimbia sana, na sisi ilikuwa ni kama surprise kwa sababu hautukua ni mchezo ambao tulikuwa hatujaupanga mwanzo, lakini eneo lao la kuanzia nyuma kwenda kwa kipa of course wanacheza vizuri, lakini at least kuna makosa madogo madogo, lakini nafikiri na wenyewe wanaathiriwa na yale yale kwamba muda mzuri wa kutrain hakuwa mzuri na anakuja kucheza mechi ya kwanza. Of course unakuja kucheza mechi crucial, kwa sababu sisi kwa timu yetu ya under 20 of course ukiwa unacheza na sisi unacheza na mechi ngumu. Kwa hiyo anakuja kucheza na mechi ngumu. Kwa hiyo at least anakuwa na makosa mengi madogo madogo ya kutaka au ya kulazimishwa, kwa sababu sisi kwa ajili ya performance tunayoonyesha. Lakini ni timu nzuri all in all, na kwenye table pia hawako kubaya, wanaenda kucheza away mechi mbili, kwa hiyo watarudi nyumbani, najua watajipanga. Naamini pia wakipanga, wakichanga karata zao vizuri wataenda kufanikiwa.
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Mashujaa. Mmejipangaje?
Hii mchezo wa Mashujaa muda ni mchache kwa sababu ya maana ya tumecheza leo, tunakuja kucheza tena baada ya siku mbili tatu kama sikosei. Kwa hiyo ni mchezo ambao hauwezi kuwa na kitu kipya, lakini kwa sababu sisi tuna kikosi kipana kwa maana ya wachezaji wengi wenye uwezo unaofanana, bado tunaamini ni mchezo ambao tutakuja tutacheza. Inawezekana leo kuna watu wameperform vizuri, haimaanishi ukiperform vizuri utacheza moja kwa moja, kwa sababu lengo la kwanza tukushinde, lakini lengo la pili pia ni watu wacheze, tulinde vipaji vyao, wapate nafasi. Huwezi kuwa na lundo la wachezaji wasiocheza. Kwa hiyo naamini mchezo utakuwa mzuri, utakuwa mgumu. Tulicheza nao mara kwanza, tuliwafunga kwao, labda na wenyewe wanakuja kutaka kushinda, kwa sababu kama wanasema tulishinda kwao, basi na sisi tunaweza tukashinda pia away. Kwa hiyo inawezekana wakaja wakiwa na mpango huo, lakini tunaamini mchezo utakuwa mzuri na nimejipanga vizuri na vijana wangu mimi nawaamini sana, kwa maana ya uwezo wao, kwa maana ya mazoezi wanaopata na vile commitment yao ambao wanajitoa.
Neno la mwisho bwana Dodoma.
Hii ni Timu yao, timu ya under 20 kwa maana ni vijana wao, na ndio mzizi na msingi mkuu wa soka la Dodoma, kwa sababu soka linajengwa na vijana. Kwa hiyo hawa vijana asilimia kubwa ni vijana wanaotoka hapa hapa, kwa maana ya Kikuyu, sijui Chang'ombe, wapi, wengine wanatoka labda Pingalami, kwa sijui Kongwa wapi. Kwa hiyo ni timu yao, kwa maana ambao naamini kwamba baada ya miaka miwili mbele tutakuwa hatuendi tena nje labda ya mkoa wa Dodoma kusajili wachezaji, kikosi ikiwa na wachezaji wengi wa nje, tutakuwa na wachezaji wengi wa hapa. Lakini pia ndio hao mimi naamini kabisa baada ya mwaka mmoja miaka miwili tutaisubiri AFCON, watakuwa wanacheza, itakuwa sehemu yao. Kwa hiyo wana Dodoma watusupport, watupende na watuunge mkono na waunge mkono vijana wao, kwa sababu sisi tunawafundisha, lakini hawa vijana wanaishi mtaani, wanaishi nao. Kwa hiyo baada ya maisha ya uwanjani, maisha ya mazoezini, wanarudi makwao kule ambako wanakaa masaa mengi zaidi. Kwa hiyo wana Dodoma wawapende, wawajenge na watengenezee mazingira mazuri ya kuwafanya kuwa wachezaji wazuri, kwa maana ya nidhamu, jinsi ya kuishi na vitu vingine. Kwa hiyo tukisaidiana kuwalea wa vijana, naamini tunaenda kupata msingi sahihi kabisa wa vijana na soka letu la mkoa wa Dodoma.
Hongera kwa mchezo.
Shukrani.
Siku ya leo umeonekana kuwa moja kati ya wachezaji ambao walikuwa na performance nzuri. Umehusika kwenye magoli yote mawili ambayo timu yako imepata ushindi.
Kubwa ni maelekezo ambayo tumetrain kwenye mazoezi ambayo mwalimu ametuagiza. Kikubwa nimetekeleza kile ambacho kilikuwa nataka nikitekeleze kwenye timu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kanijalia leo nimecheza vizuri, nimesaidia timu. Kwa kikubwa sisi tutapambana kama leo mpaka mwisho wa finali.
Michezo imechezwa mingi, asilimia kubwa ya mechi ulikuwa unaanzia bench unaingia. Unadhani imekujenga kiasi gani mpaka kukupa ubora ulioufanya siku ya leo?
Kikubwa sisi kwenye timu tuna kikosi kipana, kwa ndio maana nilikuwa naanzia nje, kwa hiyo ilikuwa inanipa changamoto mpaka hii inakuja raundi ya pili, nakuja mechi kama ya kwanza naaminiwa, ndio maana nikajituma kwa ajili ya timu.
Unadhani hii inatupa tafsiri kwamba moja kwa moja sasa hivi umeupata ule ubora ambao ulikuwa unautafuta kwako?
Bado hii ni kidogo ya kile ambacho na malengo nacho. Ndio.
Leo ugumu wa wapinzani wako ulikuwa sehemu gani?
Ugumu wa mpinzani, kuna muda alikuwa katikati pale, alikuwa kama katuzidi, yani alikuwa kama na watu wengi. Kwa hiyo ikabidi mimi kama ni winga, nikavunja winga nikawa ni wing midfield ili kuongeza idadi ya katikati, na ndipo muhimu.
Hongera sana.
Shukrani.
Kama MSN tunakupa wewe ndio man of the match.
Shukrani sana sana.